Tanzania katika michuano ya kimataifa Simba pamoja na Yanga. Tumeshuhudia namna vile jinsi ambavyo wameweza kucheza kwenye michezo miwili, na Yanga tarehe 14 watakuwa wanacheza na TP Mazembe ambao wana pointi 1 kwenye kundi lao. Simba wanacheza na watu ambao wamechukua kombe hili mara nyingi zaidi wa Tunisia, na tayari wameshatua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa mchezo ambao wataucheza siku ya Jumapili. Nipo kama kawaida katika soko kuu la Moshi hapa Nickc the Hero TV, tumefika hapa kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali, na hapa bana nakutana na mwenyekiti. Mwenyekiti wa wapi tena huyu?
Mwenyekiti wa Pumwani.
Eh bana, nipo na mwenyekiti hapo Pumwani.
Masia Laurent Nyambo.
Laurent Nyambo. Bana mwenyekiti, kwanza kule kwako kipaumbele cha michezo ilikuwa ni moja ya ahadi zako ama ndo ile?
Michezo ndo kila kitu sasa hivi na ni fursa kwa vijana wengi, na napenda kuhakikishia watu wote wana Pumwani au wana Masia kwa ujumla, si michezo ni kipaumbele katika kampeni zetu tulizozifanya, na michezo ni kitu kikubwa kinaweza kuinua hususani katika fursa kubwa za vijana. Mimi ninachopenda, napenda michezo na mimi ni mwana Yanga kindakindaki.
Kwa hiyo vijana unawaambiaje pale Masia kuhusiana na swala zima la michezo, viwanja, miundombinu na vitu vingine vyote, kwamba boli litapigika na michezo mingine itafanyika, ama ndo ile mambo ya siasa siasa?
Kwetu boli linapigika, na kama hususani kwenye kijiji changu au kitongoji changu cha Masia nina timu inaitwa Masiano FC na ni timu imeshashiriki mpaka ligi ya tunaita ligi gani? Ligi ya mkoa. Imeshiriki ligi ya mkoa na imeshashika mpaka nafasi top 4 ya juu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kipaumbele na ina manufaa makubwa ya kuonyesha vijana wapi wanaweza wakafanya.
Hiyo ni kwenye upande wa wanaume. Wa kike je, vipi?
Kwa upande wa kike, kwa upande wa kwangu, upande wa kike kwenye timu yetu ya Masiano bado hajafikia kwenye kupata timu ya kike, lakini huku tunapokuja kwenda tunajipanga kwa ajili kufanya kwa wanawake nao wanaweza.
Bana, wanawake wanaweza. Mwenyekiti wa Masia watasubiria tuone kama mpira utachezeka au vipi. Tukirudi kwenye michuano pengine ya kimataifa, Simba na Yanga, uwakilishi unaonaje, namna vile jinsi ambavyo timu zetu zimecheza, na wao wamesema kwamba ni Yanga kindakindaki. Unaamini kwamba mnaweza mkatimba kule katika hatua ya robo finali? Maana kuna watu wanasema hamtaambulia hata pointi 1.
Hapana, wanachosema hatutambulia ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kama si Yanga sasa hivi tuna nafasi, kwa sababu si tunasema bado tuna nafasi, tukichanga karata zetu vizuri, mechi hizi mbili tunazoenda kucheza, kama mechi ambayo tunaenda kucheza Kongo, tukiweza kuchanga karata zetu vizuri tukapata pointi 3, endapo kule Al Ahly Omdurman akimpiga US Alger, si tuna nafasi ambapo tukimpiga TP Mazembe ambapo tutakuwa na pointi 3, yule atakuwa na pointi 9, yule atakuwa na 4, sisi tutakuwa na 3. Tutakuwa tuna nafasi ya kuja kucheza hapa nyumbani, mechi mbili ambazo tunacheza nyumbani tunaweza kujitetea na tuna nafasi ya sisi kuenda mbele zaidi ya hapo.
Oh, Yanga kwenda mbele zaidi, tunapiga mahesabu ya vidole, na mahesabu ya kama.
Ni mahesabu ya vidole kuchanga karata, ndio Ni kuchanga karata zetu, tukichanga karata zetu vizuri tunapita.
Eh? Kama mkipoteza mechi ya kesho kutwa,
Mechi ya kesho kutwa tukipoteza, na mimi naweza nikasema kweli mechi ya kesho kutwa itakuwa tutasema kweli Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
mmelala kwa buriani. Bwana, hapo unazungumziaje kuhusiana na uwakilishi huko? Hujazungumza kuhusiana na Simba?
Simba kiukweli bado Simba ana nafasi kwa sababu Simba tayari ameshachanga karata yake vizuri, ana pointi 3.
Anatoboa.
Hatujui mechi ya kesho kutwa anaenda kucheza, lakini Simba bado yeye ana nafasi kubwa kuliko sisi. Lakini hatumuombe mabaya, tuangalie kwanza mechi anayokuja kucheza kesho kutwa, kwa sababu Mtunisi ameshawahi kabla hajafika nyumbani. Hatujui mbinu gani aliyokuja nayo.
Bana, hapo Azizi unazungumzaje kwa upande wa Simba?
Mimi nazungumza kwa upande
Mbona kiunyonge sana hivi? Maana juzi nasikia mlikuwa mmeshaanza kuandaandaa watu wangekuwa waishi vizuri mjini hapa hivi.
gani?
Si Shabalala ile anaongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakaharibika.
Ni makosa kidogo tu yalitokea kwa upande wa wachezaji wetu wa Simba Sports Club na hawakuelewana pamoja na kocha wetu, lakini namuomba Mwenyezi Mungu kesho kutwa, mechi ya kesho kutwa, mimi na uhakika tunashinda.
Mechi ya kesho kutwa mnashinda.
Ndio.
Vipi wapinzani wako hao?
Wapinzani wangu labda muombe Mwenyezi Mungu, simuombe mabaya. Mimi na uhakika naweza kupita au asipite.
Mbona huyo jamaa kama kawakatia tamaa wananchi, na wewe umewakatia tamaa wananchi?
Bado kata karata zao vizuri, wana nafasi bado.
Simba.
Simba yuko vizuri. Mechi ya kesho kutwa akishinda atakuwa na pointi 6. Atakuwa amebakisha mechi moja nyumbani.
Unadhani nini ambacho tunakikosea hasa kwa upande wa timu za Tanzania, kwamba asilimia kubwa tunaenda labda pengine tutaishia kwenye hatua ya robo finali? Simba ameenda robo hatua ya robo finali mara nyingi. Yanga of course tunakuja kushuhudia waliwahi kwenda finali mwaka jana wameishia hatua robo finali, lakini kwa mwaka huu bado tujasema kama wamefanikiwa kwenda au bado, mpaka tutakapoona karata zao tutakapocheza. Unadhani nini ambacho vilabu vya Tanzania vinatakiwa kufanya ili viweze kuvuka na kwenda mbali zaidi?
Ni uwekezaji mkubwa tu, wachezaji wazuri, makocha wazuri, ndio hivyo tu yani.
Bana, uwekezaji mzuri, makocha wazuri. Labda mwenyekiti, wewe unadhani nini ambacho tunatakiwa tukifanye kwa upande wa Tanzania hasa kwa vilabu ili kuona kwamba ni jinsi gani tunavuka stage na kwenda mbali, hata ikifika mahali kwamba siku pap kombe lije hapa?
Kikubwa kinachotakiwa katika timu zetu za Tanzania, tuache kwanza kusajili wachezaji kwa majina. Tusajili wachezaji wenye performance kubwa na wanaweza kupa matokeo mazuri uwanjani. Sio tunasajili wachezaji kwa ajili yule kasajiliwa na yule na yule unataka kumsajili huyu. Hapana, tupate wachezaji wazuri. Kama hususani kama sisi kama Yanga tulivyokuwa msimu ulioisha tulikuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunatakiwa safari hii tupate wachezaji wazuri kama wale ambao msimu ulioisha tulifika katika sehemu nzuri tukafika mpaka fainali. Kama safari hii Yanga kweli msimu huu hatujasajili wachezaji ambao wenye mantiki kubwa ambao wametupa faida, ni kitu ambacho hamna. Lakini msimu ujao natakiwa watu waige kutoka kwa Yanga kwa wachezaji waliosajili msimu ulioisha.
Waige kwa wachezaji waliosajili vizuri msimu ulioisha. Bro, koma. Mbona unanikimbia brother? Wewe uko timu gani bana?
Yanga.
Niko hii ni Ubuntu Botho. Jana wametambulisha kocha mpya wa jamaa eh. Wanasema jana wametambulisha kocha mpya, kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu ya ES Setif wale wa Tunisia, Mamelodi Sundowns bana. Hali ni ngumu zaidi bana. Unashabikia Mamelodi?
Hapana.
Unashabikia Simba?
Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club. Kwa majina anaitwa Hemedi Kasimiri na ni mfanyabiashara wa soko kuu Moshi. Mimi cha kuongezea ni kwamba napenda kusema namshukuru kwanza kocha wetu, ni kocha mzuri na anajua pale mahali alipokosea. Kama game ya juzi alikosea sehemu chache tu, na pia viongozi wa milioni ndio. Kwa hiyo kwenye game hii ya Constantine hatumdharau kama eti kwa kweti yeye ni ana pointi, hapana.
Constantine ana point, amana point inaanza kishafeni. Constantine ndo anaongoza kundi lenu.
Hawa Pixi. Pixi yani tusiseme kwa kuwa hana pointi alafu sisi tukasema ba ni timu dhaifu, hapana. Wale pia ni wachezaji pia wazuri. Pale unapoteleza na yeye anatumia mbinu hiyo hiyo kukuadhibu. Kwa hiyo game ya kesho kutwa itakuwa ni ngumu na pia namwomba tu Mungu atusaidie tu.
Mbona kama lakini kinyonge sana ndugu yangu, wewe unaongea kiunyonge sana, ni kama vile uamini. Inawezekana watu wameshaanza kumlaumu Jean Charles Ahoua kama bwana, huyu mchezaji mbona hatupi kile ambacho anachostahili na nini, yaani kiunyonge sana.
Ni kweli kama ndio maana anasema kwenye game ya juzi ilikuwepo ni makosa haya madogo madogo. Kwa hiyo kama kocha ameyaona kwenye game inayofuata atayarekebisha na akaweza kukaa chini na mchezaji wake na kumweleza hivi na hivi, umekosea hapa, anarekebisha haya makosa yake ambayo amepoteza juzi.
Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki. Upande wa Jangwani huku watani wenu wa jadi hawana pointi hata moja na wamebakiza michezo takribani minne. Unadhani pengine wanaweza wakaamka na wakaweza kufanya vizuri kwenye kundi lao A?
Ndio, kwa mfano yani wakijituma na kuweza kupambania bendera ya Tanzania wana uwezo wa kufika hatua ya robo finali.
Bana, sawa, ni mashabiki hao ndani ya soko kuu la Moshi. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukapata. Huu msimu wa sikukuu bana, hamjapanisha panisha bado vitu, maana nasikia soda zimepanda eti.
Hapana, bado bei ni simple kama ile ile, hamna kitu kilichopanda bei.
Lettuce nini stima poni corn flour ni vile bado mambo ni vile vile.
Bado ni vile vile, ni vitu vichache ndio vimepanda bei.
Okay, vitu vichache kama mchele.
Mchele bado bei ni ile ile, karanga tu ndio useme labda ndio bei ambayo ni tofauti.
Dada ni shabiki wa Yanga eh? Dada amekimbia. Kameramani, mbona mshike dada anavyonikimbia?
Sasa
Sawa, Simba. Mama wa Yanga hizi ni shilingi ngapi bana hizi?
Hapa 1000, 2000, 3000, 6000, 12,000.
12,000. Hizi ndo kauzwa ama ni dagaa gani hizi?
Mafuta.
Dagaa mafuta. Hizi ndo zile ambazo unakula tu unaenda unapasha ugali wenyewe.
Kawaida. Na mboga za majani kidogo.
Sasa siku Yanga akiwa amefungwa zinapashika hizi mama.
Pashika tu. Eh? Jasiri haogopi.
Jasiri haogopi.
Ah, usiogope.
Mama, kwenye michuano ya kimataifa mmepoteza michezo yote miwili.
Ndio, nje na ndani.
Nje na ndani.
Ndio.
Na mnaenda kucheza na TP Mazembe. Tunaweza tukaona kwenye robo finali kwa leo ndio tuseme habari imeisha.
Hapana, taonekana tu.
Unaweza kumwangalia kameramani wangu.
Hamna kata tamaa. Hamna kata tamaa.
Hamna kata tamaa.
Yaani mbele kwa mbele. Ndio.
Unadhani labda pengine nini ambacho kifanyike ili kuhakikisha kwamba mnafufua matumaini ya kuingia katika hatua ya robo finali?
Kwani bado yapo. Yapo. Yaani yapo. Yaani vitu vidogo tu kurekebisha pale katikati.
Kama vipi hivyo mama wa Yanga?
Kwa mfano wa umaliziaji unakuwa ndio shida kidogo. Kwa sababu nafasi wanapata ila kwenye kumalizia ndio tatizo.
Sasa kwa kipindi hichi ambacho kimebakia, unadhani kwamba nafasi zinaweza zikafanyika vizuri? Maana mechi ya TP Mazembe ni Jumamosi.
Ndio.
Watu mnamponda Dube, Musonda wafungi. Kweli mtaweza kweli ama tunaweza tukashuhudia Yanga hii ikizidi kufungwa tu?
Hatuwezi kuwaponda wale. Unajua kuambia kitu?
Naam.
Mpira una matokeo matatu. Kushinda, kudraw na kushindwa. Unaposhindwa tukao tafute mbinu kwamba nilikosea wapi. Kama nilikosea sehemu fulani basi fanya nini? Marekebisho. Lakini bado na timu yangu. Sina wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo robo finali tunaweza tukaishuhudia kwa Yanga.
Tutaishuhudia kwa Yanga. Kutoka kwenye kibakuli mpaka sasa hivi. Hapo tulipo pazuri zaidi mimi naona. Wala hamna wasiwasi.
Unafikiri labda katika dirisha dogo ambalo linakwenda kufunguliwa kesho kutwa, ni sehemu gani ambapo labda ungetamani viongozi waweze kufanya kazi ili muweze kufurahi zaidi na kale kawimbo cha Yanga hii mnaifungaje tuzidi kukaimba?
Ndio. Dirisha dogo haipataki vijana wazuri wa kucheza mpira. Ila dirisha kubwa unapata wachezaji wazuri. Dirisha dogo tu labda kidogo tu, lakini sio sana dirisha kubwa. Kwa hiyo wachezaji wazuri kimataifa hatuwezi kuwapata kwenye dirisha dogo. Hiyo na uhakika. Kwa hiyo utaangalia tu pale ambapo pamepelea, basi utaongeza, lakini mimi wachezaji wangu bado naona wako vizuri. Mambo ya kawaida tu hayo.
Mambo ya kawaida. Naona usajili wa Patrick Mwenda unauzungumziaje?
Sasa hizi Salamu. Hata kidogo.
Haya, sawa.
Mimi kitu hapo nimekupigia mpaka simu naambia ngoja nini? Hebu sogea kaka.
Yule jamaa mwingine kwa au ni mzee au tunaweza tukaendelea kuongea?
Kuongea kwa sababu
Sawa. Bana, mama anaendelea kufanya biashara pale kama unavyomwona anachakarika, niko soko kuu hapa, lakini nipo na mshabiki mwingine hapa. Wawakilishi wa timu za Simba na Yanga hasa katika michuano ya kimataifa, pengine unazungumzaje?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba. Kimataifa sisi kidogo tunaenda vizuri. Na sasa hivi tunataka tuwakilishe nchi tukiwa kama wale wa kimataifa zaidi.
Wa kimataifa zaidi. Mmeshinda mechi moja, mnapoteza mechi moja. Jumapili mmecheza na Watunisia. Unafikiri tunaweza tukaenda katika hatua ya robo finali?
Hatua ya robo finali iko pale pale. Unajua Simba imeweka mikakati. Kwa ile mikakati ndio tumeshaifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi yani kitu kilichokuja kufanyia kazi tayari tumeshatengeneza ile kachumbari, nasema kachumbari.
Niambia hivi, sasa dagaa ya ghali, lakini
Tumeshaiweka timu sawa, kwa hiyo wale jamaa waje wapate pumzi ya moto.
Kwa upande wa wapinzani wako, watani zako wa jadi Yanga wenyewe wanadhani kwamba wako na nafasi ambayo inaweza ikawafanya wakasonga mbele zaidi?
Hapana. Yaani kwa pale Yanga hapana. Kwa sababu gani?
Naam.
Yaani cha kwanza alipoteza nyumbani. Alafu katika nilishawaambia kwamba katika zile timu nne ambazo zilizopangiwa na Yanga akiwemo pamoja na yeye ni kwamba Kibonde ni yeye.
Kibonde ni yeye.
Ni yeye.
Kwamba hata pata pointi hata moja unafikiri?
Yaani kwa pointi hawezi kupata.
Msimu juzi wale alipata pointi nje ndani kwa TP Mazembe. TP Mazembe mbona naye kama ni kibonde tu na pointi moja.
Hapana. TP Mazembe sio kibonde. Kibonde ni Yanga.
Kibonde ni Yanga.
Kibonde ni Yanga.
Ushauri kwa timu zetu za Tanzania sasa katika kuhakikisha kwamba wanatoboa katika michuano ya kimataifa labda pengine ni upi kama mwanamichezo?
Yaani usajili. Unajua usajili wa safari Yanga wamechemka kidogo. Walisajili kwa majina kwa ajili ya kuja kuikomoa Simba. Wakati Simba anapofanya usajili wao wakawa wanachukua majina. Kwa hiyo pale ndio kilichowagharimu. Kwa sasa hivi natakiwa Yanga waibomoe timu nzima. Waibomoe timu nzima alafu waanze upya kama Simba. Simba wameibomoa lakini kwa muda mfupi kidogo imesonga mbele na itaendelea kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Imesonga mbele. Kwa hata ubingwa unadhani wa ligi kuu Simba wanaochukua?
Pale tunafanya Bila wasiwasi, kwa pointi nyingi. Kwa pointi nyingi.
Mama, umesikia mama amekucheka lakini.
Kwa pointi nyingi. Yaani Simba safari, yani kwa hili dirisha dogo tunafanya maboresho kidogo.
Bwana mwenyekiti anasema hata ubingwa mnaokosa mwaka huu.
Hapana. Neno ubingwa kukosa ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapana. Neno ubingwa kukosa ni kitu ambacho Matumaini ya ubingwa tunayo.
Wanaongoza lakini Simba.
Kuongoza sio shida. Mtu anaongoza sasa hivi ni Azam. Azam ndo anaongoza.
Wako juu yenu Simba.
Sawa. Azam anaongoza, anaongoza na ametuzidi mechi moja. Simba anaongoza ametupita pointi moja. Hakuna changamoto yote. Mechi tutakayokutana ndio tutakao nachanga karata.
Yaani kwa uzuri zaidi ili Yanga waje wasajili vizuri na waweze
Hapo vipi?
Semea Yanga, semea timu yako.
kwenda vizuri, inatakiwa kwa muone mzee Magoma, waenda kwa muombe radhi.
Unasema Yanga nini? Kwani wewe ni mwana Yanga? Semea timu yako.
Mzee Magoma anahusiana nini na Mzee Magoma anahusiana nini
Kwamba Kurujuani bado anafanya kazi.
Bado inafanya kazi, inafanya kazi ile, bado
na Simba? Anahusiana
Nasema hivi.
inafanya kazi.
Yeye ni nani hiyo?
Mama wanasema mzee anasema kwamba Kurujuani bado anafanya kazi.
Kwa sababu gani?
Ya mzee Magoma hiyo.
Alafu mimi naambia asemee timu yake, asemee Yanga. Yanga ina wenyewe.
Si mtani si watani wa jadi nyie.
Hapana, asemee timu ya Yanga, asemee timu yake.
Asemee timu yake.
hiyo mambo ya Mzee Magoma yanahusiana nini?
Mbona wewe kwa nyumba ya mwenzako kwa sababu mambo ya familia, mtoto wa familia yako. Ni familia yako kwanza. Yanga bado iko vizuri. Alafu mwambie kitu, wala hamna kitu kabisa hapa. Hapa Simba wala wakae tu kimya.
Wanasema hata ubingwa mwaka huu msahau.
Watulie. Kwa sababu gani?
Si wao wameacha pointi moja.
Sasa pointi moja na mtu kuzungumza. Hiyo. Ala. Kijana miaka 25 anapata mtoto. Mzee miaka 70 anapata mtoto.
Asante, asante.
Vipi aisee?
Eti mzee kijana wewe.
Alafu ugonjwa uliomuua baba, mama haponi. Leo mara
Yaani kama hatamuwahi mzee Magoma mapema, nafasi ya tatu anaikamata.
wapi wewe? Wapi? Wapi wewe? Kwa sababu mama anawaza baba amekufa kufaje?
Nafasi
Sasa kama Yanga ilifungwa kule, asingeweza kutoboa huyu. Sababu taki baba yake tayari sasa hii ashawawa kule.
Aisha
Yeye anatokaje? Hawezi kutoka.
Hawezi kutoka.
Hawezi kutoka.
no,
Anatoka aende wapi?
naomba Jumapili uje nitafute, kwa sababu
Anatoka aende wapi?
Tunaanza kwanza na Jumamosi.
Jumamosi, yani Jumapili ni kwamba tayari mahesabu yashaisha.
Yapo.
Yashakamilika.
Jumamosi yashaisha, yashakamilika.
Unajua kwambie tatizo moja. Ile mechi ya Simba ya juzi, ile goli la kwanza walijisahau kwamba bado mpira ni mbichi, wakaruka wakatangilia, kaambiwa hapana, baba yenu amelala, ni mtalala.
Asante, asante.
Unaona? Hamna kitu, hamna kitu.
Ile unajua yale matokeo ya juzi ni kutokana na ile mvua ya barafu. Kwa hiyo wale jamaa wana uzoefu na zile mvua. Kwa hiyo sasa kutokana na zile mvua, kutokana na zile mvua tumeshajifunza.
Ah, kwani wale sio wanadamu kama nyie? Wale ni wanadamu kama nyie?
Kwa hata kama tutakapokuwa tunakwenda ugenini, sasa hivi hatuwezi tena kutulia kwa sababu pale ile kitu kilichotugandisha ni barafu. Kwa hiyo kule
Lakini mbona kama barafu kivipi wakati mmeanza mkafunga goli la kwanza vizuri kabisa?
mwili ulikuwa tayari umeshachemka, kulikuwa bado hawajafungana. Kwa hiyo wakati muda unavyozidi kwenda ndio unavyozidi kuchangamka. Kwa hiyo wakati unapoingia unakuwa kidogo umeshaganda. Kwa hiyo gari likishawaka. Lakini kwa Yanga safari hii, nafasi ya nne.
Na nini?
Yaani hapo tena nimeendelea kusogeza. Muwai mzee Magoma.
Fanya hivyo Mzee Magoma.
Engineer
Mzee Magoma, Mzee Magoma si
Akatoe kurujuani.
mwende mkamuombe radhi.
anayecheza mpira. Mzee Magoma sio mtu la ufundi. Tunawafanya nini?
Mzee Magoma ndio wazee wa Yanga ambao wanaweza wakatia dua hata Yanga ikafanya vizuri.
Hapana, wala. Kwa hiyo walifanya vibaya msimu uliopita, alikuwa na tatizo la Mzee Magoma.
Sisi tuna tatizo la wazee wetu.
Kwa hiyo kwa tatizo gani?
Kwa hiyo tumeshaenda kuwaomba radhi.
Wazee wenu walifanya nini? Hizo ni imani.
Sasa hivi tunakwenda vizuri. Si unaona?
Hizo ni imani. Mimi na imani timu yangu.
Kwa hiyo kule kule kwao yule mzee Magoma kashapiga dua. Kwa hiyo engineer enda kamuone mzee Magoma, mambo yataisha.
Mama Israel Patrick Mwenda ametua kwa upande wa Jangwani.
Wa Yanga, wa Jangwani.
Unazungumziaje usajili wa moto kabisa wa leo?
Alafu sijaupata vizuri, nimesikia juu juu, lakini
Yaani huu nakupa kabisa kama mwanamichezo ni tayari ni rasmi.
ni penyenye au ndio Daga hiyo hapo.
Yaani hii ni rasmi kabisa kwamba Israeli Patrick Mwenda hii sio penyenye.
Ni penyenye au
Hii ni rasmi tayari kwamba Israel Patrick Mwenda tayari ameshasajiliwa.
Ndio.
Hili kwako unaizungumzaje?
Mimi nazungumza kwamba hivi aende kachape kazi, ashirikiane na wachezaji wenzake, kwa sababu Yanga bado haijafeli, Yanga bado iko vizuri. Hata ukiangalia hiyo pointi moja Simba wanaoringia sio tukufanya sisi tuogope, si hatuogopi, sisi ni Yanga. Unajua maana ya wananchi, unajua maana ya wananchi, unaona hizi rangi chana hiki tu bwana.
Young Africa. Wao wanajiita wenyewe wenye nchi.
Sio wananchi, Sio wenye nchi hawa, wenye nchi sisi.
Sisi wananchi.
Wani hiyo rangi?
Hawa ni wananchi, sisi ni wenye nchi.
Kuna nchi bila wananchi?
Kuna mwananchi na mwenye nchi.
Kuna mwenye nchi bila mwananchi.
Kuna nchi bila mwananchi.
Mwenye nchi ni Simba, mwananchi ni Yanga.
Kwanza unakuja na nchi kati una wananchi.
Maana pale kuna kairufi kidogo kamebadilika. Alafu swala la Israeli Mwenda tuliwaambia kabisa wachezaji wowote wanaoachwa Yanga, wanaoachwa Simba wakienda Yanga wataisaidia sana, kwa sababu wachezaji wa Simba wana uzoefu kuliko wachezaji wa Yanga.
Mwananchi
Wewe angalia wachezaji wengi ambao waliotoka Simba wakaenda Yanga wanaipa mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi waangalie na wengine ambao tutakaowaacha ni wazuri. Kwa hiyo Yanga waje wachukue. Si unamuona kama Israeli Mwenda ametokea Simba amepikwa. Kwa hiyo akienda kule kidogo atawasaidia. Kwa hiyo sasa hivi tena kuna wengine kama ukiongea na sisi vizuri tutawapa wengine.
Umeona eh?
Mtampa kama nani pale waje wamchukua akiongea na nyinyi vizuri.
Kina Mukwala.
Ateba. Mbona unataja Mukwala? Ateba vipi?
Ateba pia tunaweza tukampa, unajua sisi hatunaga roho mbaya.
Fernandes Mavambo.
Ai ai.
Kikubwa tu waje vizuri bana, mtani wetu unajua sisi tumezidiwa. Kwa hiyo naomba tu tunampa. Unajua kishaongea sisi tunawapa.
Bwana sawa.
Simba tuko vizuri.
Mama umemaliza?
Nakwambia hivi. Kawapelekee salamu. Mwambie wasubiri mziki unakuja.
Sawa.
Hakuna Yanga ya kulala.
Mziki wa gani huu?
Mziki mkubwa wa Yanga, unajua? Tawapelekea moto hawa. Hata amini. Hata amini. Alafu bila Yanga hamna Simba, bila Simba hamna Yanga.
Ametoka Simba ametoka ubavuni mwa Yanga.
Kwa hiyo tunashabihiana. Ndio.
Ile ubavuni sio tatizo. Unaweza hata kutoka kwenye ubavu wa gari.
Hey.
Kwa hiyo bana. Hii Yanga safari
Ni hatari.
Sio ni hatari. Yaani mimi nakwambia mpaka klabu bingwa inaisha, sidhani kama watapata point.
Oh.
Una uhakika na maneno yako?
Na uhakika kabisa.
Sio kweli.
Hebu toa ahadi kwa mfano sasa Yanga wakipata point, tunaanza na mchezo wa tarehe 14.
Mimi kikubwa kama mtani.
Kama mtani.
Mtani wangu Yanga. Cha kumshauri afanye usajili, lakini kwa sasa hivi
ahadi umesema kwamba hatapata point hata moja. Nataka sasa tutoe ahadi kama ni kweli Yanga hatapata point hata moja. Tutakutana hapa sokoni hapa soko kuu.
Ndio.
Kama kweli hatapata point hata moja. Kama akipata inakuwaje? Ahadi yako ni nini?
Akipata yani ahadi ni kwamba akipata hizo pointi za kwenda robo finali, robo.
Mbona unabadilisha? Tunazungumza pointi za kwenda robo ama pointi yoyote tu kwenye kundi, kama baada amepata pointi.
Tutawapa njia ya kwenda kuonana na mzee Magoma.
Magoma ana nini? Magoma ni nani pale Yanga?
Mama, kwa nini usio kumngisha mama dagaa hata sado za kutosha?
Dagaa nitamuungisha kwa sababu sasa hivi ndo kidogo shaanza kuingia ingia mjini.
Mshaanza kuingia mjini.
Maana
kama wakipata pointi, wasipopata pointi
mimi wakipata pointi nitamuungisha sado moja.
Sado moja.
Sado moja.
Sado mama amekataa. Mama
timu kubwa kama Simba, sado moja 12,000.
Kwa sababu bado ni timu ndogo, kwa hiyo tunawapandisha taratibu daraja.
Kumbe bado ni wadogo.
Simba ni timu kubwa.
Ni kubwa gani?
Yaani ukienda bara la huko kwa Waarabu, ukizungumzia Simba wanamfahamu, lakini Yanga hawamjui. Yanga wamfahamu kabisa. Lakini ukisikia ile nembo hawasemi Simba, wanasema Msimba.
Msimba.
Msimba. Maana unajua mziki pale unamfukuzisha kocha.
Mziki ni mkubwa. Bana sawa. Sado moja hapo amesema utakuja kununua kama akipata point na mimi nitakuja.
Ndio.
Mama, kama msipopata point
Sio maana cha kumnunuza. Kwanza kuanzia jezi yake, rangi zake.
Ama hizo au utamzawadia dagaa.
Tampa tu zawadi ya bure ya sado moja ya dagaa. Mimi sitamnunuza, nitampa mboga.
Utampa mboga. Kwamba nenda kale.